Kwamba ni kama walilisukuma sana kwamba wengi okay, unapotaja BBI ilikuwa ni swala zima linapokuja inclusivity, katika lugha nyepesi ya Kiswahili ni ujumuisho wa pamoja, lakini ikaonekana kwamba huu ujumuisho ambao unatajwa hapa ni ujumuisho wa nini?
Naam.
Wa viti vya kibinafsi, yani ni kama watu wako na ubinafsi fulani kujipatia nafasi ama vyeo fulani katika nyadhifa za serikali.
Now, kuna kitu kimoja ambao wananchi wa Kenya wanapaswa fahamu.
Naam.
Katiba ya nchi huishi milele zaidi ya wale watu walioleta ile mabadiliko ya kikatiba.
Kweli?
Marekani na katiba ina miaka zaidi ya 200.
Kweli?
Wako kwenye rais wa saizi wa 46.
Kweli?
Wanatumia katiba ile ile. Kwa hivyo mimi ule wasa mama doa, watu wanasema kwamba viti vimekuja kwa ajili ya mtu fulani, ni uongo. Kwa sababu ile katiba itaishi zaidi ya wale viongozi walioileta. Mathalan, nataka niseme mfano hivi. Kuna mmoja ameleta utata katika TikTok akauliza, aliyepoteza zaidi ni nani katika hii BBI kuanguka? Mmoja akasema kiutani, aliyepoteza zaidi Ruto. Sawa? Maana amempatia Ruto kipaumbele. Akasema hivi, Ruto amepoteza kwa nini? Angekuwa na fursa ya kuwa rais. Sawa? Lakini tunajua katika ushindani kuna mshindi na mshindwa. Angekuwa mshindi angekuwa rais. Angekuwa mshindwa, nafasi kubwa sana lazima angetokea wa pili.
Ambapo kulingana na BBI angekuwa na nafasi bungeni
Angekuwa sasa nafasi kuwa kwenye bunge na kuwa kiongozi wa upinzani.
wa upinzani. Thank you. All right.
Shana. Kwa hivyo mtu unakuwa na mtazamo mkubwa wakati jambo linapofanyika.
Ama tulichukue mheshimiwa kimtazamo mwingine. Tuseme yeye na chama chake cha UDA.
Yes.
Tuseme ya kwamba mathalan kama unavyotaja kwamba tuseme kama Raila ndio angekuwa rais, lakini sasa yeye
Rais, pengine angekuwa prime minister.
Bila shaka kwa sababu yeye huyu amekuwa rais, lakini ukiangalia katika uwakilishi wa viti bungeni kutokamana na vile BBI ilivyoisoma mimi nikaielewa, Raila ana wabunge wengi bungeni, lakini UDA iko na
Yeah. Na akishirikiana na vyama vingine
sasa ingekuwa huyu Raila ana budi kumchagua nani?
kumchagua kwa waziri mkuu.
All right.
Unaona?
Kwa hivyo ilikuwa ni win-win, eh?
Hii hiyo kitu inanipatia mtazamo kwamba wale waliokuja na BBI waliangalia thamani kubwa kwa nchi zaidi ya wale viongozi.
Kwa sababu labda mheshimiwa, ule mfumo ambao tuko nao ni kwamba anayeshinda basi inakuwa
Sasa saizi ile mfumo tulionao saizi, sawa? Raila akishinda basi Ruto nyumbani.
Kando, anakuwa
Ruto akishinda Raila nyumbani.
na upinzani wako unaupigia nje, unapigania nje.
Na upinzani wake unaupigia nje.
All right.
Ushaona? Ni nani anayepoteza? Ni mwananchi ndiye anayepoteza.